Baada ya mchezo wa dabi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo klabu ya Simba iliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0, mchezo ambao unafuata ni mchezo wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao Simba wataweza kuwakaribisha klabu kutoka pale nchini Morocco. Hapa anawazungumzia Wydad Casablanca ambao kwa sasa tayari wameweza kuahirisha mechi yao ambayo walitakiwa wacheze na klabu ambayo inaongoza ligi pale nchini Morocco kwa kujiandaa dhidi ya mchezo wa Simba. Kwa hivyo wakaweza kuahirisha mechi hiyo. Sasa tunakwenda kuangaza mechi tano za mwisho za Wydad Casablanca, matokeo yake yalikuwaje? Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Jina langu mimi naitwa Mbwile Musa. Mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tuanze kuitazama mechi ya mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2023. Wydad Casablanca aliweza kucheza na klabu ya Kabylie, ambapo hapo Wydad Casablanca aliweza kushinda bao 3-0. Lakini mchezo mwingine wa Wydad Casablanca alicheza dhidi ya Raja Casablanca, ambapo mchezo huu ulimalizika kwa draw ya 2-2. Mchezo mwingine aliweza kucheza na klabu ya Mouloudia, ambapo hapo Wydad Casablanca kaweza kushinda bao 1-0. Na mchezo mwingine wa FA ya pale nchini Morocco alicheza na klabu ya Ittihad, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa draw ya 1-1 na Wydad Casablanca akashinda katika hatua ya mapenalti. Na mchezo mwingine ambao ndio mchezo wa mwisho ambao Wydad Casablanca aliweza kucheza, alicheza na klabu ya UTS Rabat ambapo akashinda 2-1. Kwa hivyo katika michezo mitano ambayo ameweza kucheza Wydad Casablanca ameweza kushinda michezo mitatu kiwanjani, draw moja, lakini pia mchezo mwingine aliweza kushinda katika hatua ya mapenalti. Magoli ambayo aliweza kuyaruhusu ama magoli ambayo ameweza kufungwa Wydad Casablanca ameweza kufungwa mabao 4, lakini yeye ameweza kufunga mabao 8, hivyo kafunga mabao mara mbili ya yale ambayo yeye ameweza kuruhusu. Mchezo ambao Wydad Casablanca ameweza kuahirisha ni mchezo wao dhidi ya klabu ambayo inaongoza ligi FAR Rabat, ambapo mchezo huo umeweza kuahirishwa, lakini mechi ya Wydad na Simba ni tarehe 22. Kulingana na rekodi hizo na takwimu hizo katika mechi hizo ambazo Wydad Casablanca ameweza kucheza, unaona Simba kuweza kuibuka na ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam au la? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.